Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kama tutaki wapate shida tuwasamehe, lakini huyu mtu wa Mungu tumpe haki yake. Awa tulindane, tuonyane na tusamehane.
Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake.
Najua fika kwamba nifanyacho najiweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mahali ninapona uovu lazima nikemee tena niongee. Kwa wanasiasa ninagusa, maaskofu, manabii ninagusa, wawe waimbaji ninagusa, na wengi wao hawapendi. Wanasema kwani wewe mbarikiwa ni nani? Hawajui kazi nilionayo ni kumulika mahali penye uovu. Nasema Ramadhani apewe haki yake. Unayewaza kufanya lolote juu yangu, fanya, mpeni haki yake. Ramadhani mpeni haki, apewe Ramadhani haki yake.
Ramadhani apewe haki yake, Ramadhani apewe haki yake, Ramadhani apewe haki yake, Ramadhani apewe haki yake.
Ya haleluya, mtu wa Mungu na mtu yoyote uliye mahali popote ambaye Kristo Yesu amekupa neema siku ya leo kuweza kusikiliza na kufuatilia channel hii. Ya siku ya leo nataka tu niongee kwa uchache sana kwa habari ya kifo cha Babu Rama, mtu wa Mungu Ramadhani, ambaye amekuwa akilalamika kwa kipindi kirefu tangu Rais Magufuli yuko madarakani. Alilalamika sana kwa habari ya ubadhirifu wa mali zake ulivyotokea na vitu vingi ambavyo vilifanyika kulingana na maelezo ambayo Babu Rama alikuwa ameyatoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeziona taarifa zake, tumezisikia, na leo jana usiku baada ya kusikia taarifa za kifo chake, baada ya Babu Rama kukutwa na msongo wa mawazo mzito sana, akaamua kujipiga risasi. Kiuhalisia sisi ni watu wa Mungu na kazi ya watu wa Mungu ni kuwakilisha mambo ya Mungu. Kwa hiyo sijajua sana kama ni fahari au ni vizuri au kuna watu wanafurahia kwa habari ya Babu Rama kujipiga risasi. Tunajua kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alikubaliana na malalamiko ya Babu Rama, kulingana na maelezo ambayo nimeyasikia mtandaoni, akaridhia kwamba huu mwezi wa tatu alipwe. Ya ndani ya huu mwezi wa tatu ambao huu mwezi wa tatu ndio ambao Babu Rama amejipiga risasi, ndani ya huu mwezi wa tatu Babu Rama alipwe madai yake. Lakini pia nimesikia mashtaka ya kwamba TRA pia nao wakamwongezea madeni ambayo alikuwa nayo, wakamkumbusha kwamba alikuwa anadaiwa mambo yanayohusiana na mambo ya TRA huko. Ya tumezisikia taarifa kama hizo kwamba alikuwa anadaiwa kama milioni 500. Sina uhakika nayo sana, lakini ni taarifa ambazo nimezisikia pia kwa watu walikuwa wanatoa taarifa juu ya kifo cha Babu Rama. Sasa kitu ambacho nataka nikuongee kwamba sisi kama watu wa Mungu, sisi sote ni wamoja. Lugha ya Kiarabu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ya kwamba sisi sote tumetoka kwa Mungu na huko kwake sisi sote tutarudi. Hakuna mtu ambaye ataishi hapa duniani moja kwa moja. Yaani hata ujijengee marafiki wenye uwezo mkubwa wa kuhakikishia usalama, uingie kwenye system na kwenye mfumo ambao utakuhakikishia usalama, never forever, you will never hautaweza kuishi hapa duniani forever. Yaani iko siku tu na wewe kifo chako kitakuja.
Na kifo chenyewe hakigongagi hodi kwamba saizi jamani ndo nakuja. Siku sana muda wowote ule hicho kifo kitakungojea, kwa sababu katika kitabu cha Mithali hapa maandiko yananiambia hivi, katika ile Mithali 10 mstari wa 27 anasema hivi. Ndio kitabu cha Mithali 10:27 ananiambia maandiko haya. Mithali 10 mstari wa 27 anasema hivi: kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Ni kweli wenye haki wanauawa na watu wasio haki, kwa sababu katika kitabu cha Zaburi hapa anaandika sana au maelezo, kama nitakipata haraka haraka, kwamba watu wasio haki huanza kuvizia na kutafuta kuwaua watu wenye haki. Kama nitakipata hapa 37, Zaburi 37 na ule mstari wa 32 anasema hivi: mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Yaani mtu mwenye asiye haki humtafuta mtu ambaye ana haki na uvizia na kutafuta jinsi ya kumfisha. Pia katika kitabu, katika ule mstari wa 14 Zaburi hiyo 37 anasema hivi: wasio haki wamefuta upanga na wamepinda uta, wamwangushe chini masikini, wamwangushe chini na mtu mhitaji, na kuwaua waendao kwa unyoofu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kwa sababu ni siku zote watu waovu wao hupanga mipango ya kuwaua watu wema, kuwaua watu wenye navyo, ili wao wakavichukue vile vya wao walivyo navyo wavimiliki wao. Lakini pamoja na mipango yoyote na mikakati yoyote ya kuwaua watu wabaya watakaoipanga, lakini hawataishi duniani hapa kwa milele, kwa sababu ya wingi wa vitu walivyo navyo. Sisi duniani tulikuja tu uchi na tutaondoka vivyo hivyo, na tutarudi kule tulikotoka kwenda kutoa hesabu. Ya kiuhalisia tunasikitika kusikia kifo cha binadamu mwenzetu, ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu, ya Mbantu mwenzetu, Mtanganyika mwenzetu. Tunasikia huzuni kubwa sana kusikia kwa habari ya kifo chake, kwa sababu tunafahamu ya kwamba katika hali yoyote ameondoka akiwa na hali mbaya sana, ameondoka akiwa na msongo wa mawazo. Na siku zote kama ndakipata hapa hicho kitabu katika ile Zaburi na 27 anasema laana impati mtu pasipo sababu. Kwa hiyo kama utakuwa kuna sababu, basi hiyo laana huyo anayelaaniwa basi hiyo itampata. Sasa kwa sababu sikujipanga kusoma hicho kitabu, achana nacho. Lakini yako maandiko ya namna hiyo katika kitabu cha Mithali, anasema laana haitampata mtu pasipo sababu, ila pakiwa na sababu laana hiyo, maumivu hayo, kwa sababu sisi wanadamu tu miungu. Ya sisi wanadamu tu miungu. Kwa yale maumivu, vilio vya watu vinavyokuwa vingi juu ya mtu fulani, vile vilio havijawahi kuwa bure. Unajikuta kwenye nyumba yako mtu ambaye ni muovu, kumejaa matatizo, maumivu, kukorofishana, kugombana, kulogwa kwa hapa na pale. Sasa ni vitu ambavyo sisi tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu katika hali yoyote ya kwamba sisi kama sisi hatuna uwezo wote wa kujilinda, hatuna chochote cha kutulinda, ya hatuna chochote cha kutuhakikishia usalama, lakini hatuko kwenye system, hatuna mifumo, hatuna wakubwa mbele yetu, hatuna wakubwa dhidi yetu, sababu sisi Watanzania ni Watanzania ambao ni maskini, sukari ziko juu, kila kitu yani hapa sisi tulipo hakieleweki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuko hapa hatuelewi kwamba tufanye nini, lakini sisi tunamwamini Mungu. Sisi ni wale ambao tunazitegemea nguvu zake, sisi ni wale ambao tunategemea uwezo na msaada wake, sisi ni wale ambao tunategemea kwamba atakuja kututetea. Hatuna system kubwa, hatuna connection yoyote, hatuna chochote cha kukitegemea kwamba kitatuhakikishia usalama, na hata madai tunayokuwa tunayo juu ya watu aina fulani tunaokuwa tunawadai, wao wanakuwa na system, wanakuwa na uwezo, wanakuwa na vitu fulani vya kututisha, lakini bado sisi tunamwamini Mungu ya kwamba katika hali yoyote yeye yuko, atakuja kututetea, kwa sababu katika kile kitabu cha Danieli anasema ya kwamba katika Danieli hapa, nisome katika kitabu cha Danieli, katika kitabu cha Danieli hapa anasema hivi, katika Danieli ile 4, Danieli 4, kitabu cha Danieli 4 hapa usione maandiko haya, ule mstari wa 32 anasema maneno haya. Danieli 4 mstari wa 32 anasema hivi, niende mstari wa 34. Yeah. Sorry, Danieli 2:32 anasema, oh sorry. Sasa kwa sababu sikupanga kukisoma hicho kitabu, achana nacho. Kwa sababu wanasema pia, kwa maana nao watajua ya kwamba yeye Mungu ndiye Huwapa wao nafasi hizo. Kama ndaweza kukipata hapa Danieli, twende mstari wa 17, twende mstari wa 34. 34 anasema hata mwisho wa siku hizo ya, anasema hivi katika Danieli 4:34 anasema hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni ya milele, na ufalme wake wadumu kutoka kizazi hata kizazi, na watu wote wanaokaa duniani wamheshimu, wamuhesabu kuwa si kitu, yeye afanye mambo yatakayo. Sasa hayo maneno yangu yalikuwa ni kwamba hapo Nebukadreza naye alikuwa ni mtu ambaye haamini katika Mungu, kwamba hicho kina Danieli mnacho kimungu Mungu, mimi katika hicho sikiamini ya kwamba hatuwezi kanifanya chochote. Tazama hii miliki yote hii, ngome zote hizi, tazama mimi ndiye niliyezifanya. Sasa Mungu alitaka kwamba nije nikuonyeshe pamoja ya kwamba wewe ni mfalme. Sasa utaenda kula manyasi kama ng'ombe kwa muda wa miaka 7, na umande utakuwa juu yako na makucha hayo hautakuja kuyakata. Sasa mwisho wa siku ile miaka 7 ilipoisha, ndipo Nebukadreza alikuja kuyanena maneno haya kwamba mimi ninamuhimidi saizi na nimejua ya kwamba yeye aliye juu ndiye anayetawala. Sasa katika hali yoyote sisi tunamwamini huyu Mungu, ikiwa atatuokoa au hatatuokoa, bado sisi tunamwamini kwamba huyo ndiye Mungu ambaye ya ataishi milele na ndiye atakuja kututetea katika hali zozote, kwa sababu katika ile Danieli 3 mstari wa 17 anasema hivi: kama hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Kama si hivyo, kama huyo Mungu hatatuokoa, sikia sasa, kama si hivyo ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu iliyoisimamia. Sisi katika hali yoyote ya dhiki ambayo tutakutana nayo, katika hali yoyote ya namna yoyote ya mateso, kuteseka, kuudhiwa, kuishiwa, kudhikika, kupata wakati mgumu hata wa kunywa chai kwa sababu sukari ziko juu, bado hatuwezi sisi tukaingia kwenye mfumo wa kuanza kuumiza wenzetu ili sisi tuishi vizuri. No, never forever. Tutakuja kuishi maisha aina hayo, sababu sisi ubinadamu, kumcha Mungu, maisha, uwanadamu na utu ni kutaka vile nilivyo mimi ndivyo aweko mtu mwingine. Lakini wakati namalizia niongee maneno haya ambayo aliongea Yesu katika kitabu cha Luka. Katika kitabu cha Luka ule mstari, ile sura ya 10 na ule mstari wa 25. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akasema, imeandikwa hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamjibu akamwambia, umenena, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu sasa ni nani ambaye nimpende kama nafsi yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha wale wanyang'anyi, na watu walikuwa na roho mbaya wakitaka mali zake, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka katika njia ile, na alipomwona akapita kando, akawahi kanisani kwenda kumwombea. Ehe, na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando, na yeye akaendelea kwenda kumwombea na kumwokoa huko kanisani bila kumpatia matibabu. Lakini mstari wa 63 anasema hivi, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo na alipomwona akamhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Na hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akasema, mtunze huyu, na chochote atakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakilipia. Waonaje wewe?
Katika hao watu ni yupi alikuwa jirani wa yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Sio ukimkuta mwenye amepigwa na wanyang'anyi wewe pita pembeni. Nenda akafanye hivyo hivyo, kwa sababu sheria inasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na jirani yako mpende kama nafsi yako. Sasa jirani ni nani? Jirani ni yule aliyemwonea huruma. Na pia Yesu sasa akasema kama jirani ni yule aliyemwonea huruma na kumponya yale majeraha na kuenda kumlipia gharama, basi na wewe nenda kafanye vivyo hivyo kama alivyofanya yule ambaye hakupita kando. Kwa sisi tunalia pamoja na Babu Rama na familia yake, poleni. Mke wake, watoto zake, poleni. Watanzania kiujumla tumesikitika, tunaumia kwa sababu ese inauma sana, kwa sababu ukiangalia kilio cha Babu Rama, kilio cha Mzee Ramadhani, ese ni moja kati ya clip ambazo kwa ukiziona hivi basi unakuta zinatembea zinakuwa na views wengi, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaona kwa nini huyu mtu sasa asipewe vitu ambavyo anavililia, kwa nini asipewe? Sasa ni miaka mingi imepita na mwisho wa siku yale mawazo yakamzidia. Sisi hatutakuwa pamoja na wale Mafarisayo, pamoja na wale makuhani ambao walipita kando walipomwona yule mtu amepatwa majeraha. Sisi tutakuwa ni yule ambaye Yesu amemsema ya kwamba Msamaria, kwamba sisi tukawe vile. Tukimwona mtu amepatwa na majeraha, twende tukambebe, tukampake mafuta kwenye vidonda vyake, tukamtie divai na kumpeleka kwenye nyumba ya wageni ili akapate matibabu zaidi. Kwa hiyo sisi tunaipa pole familia ya Mzee Ramadhani, ya kwa sababu sisi ni wa Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya tunaamini ya kwamba ikiwako ni mtu amehusika, ikiwako ni mamlaka ya kishetani yoyote imehusika, basi yuko Kristo Yesu mlipaji wa yoyote ambaye atakuwa amefanyiwa ubaya. Wewe siku ya mwisho au tukiwa duniani hapa hapa anakuja kuwalipa kila mbaya, atalipwa sawa na ubaya wake. Iwe sisi tutakuwa hai au sisi hatutakuwa hai, lakini neno la Mungu, vyote vitabadilika, lakini neno la Mungu halijawahi kubadilika. Vyote vitabadilika, neno la Mungu never forever. Nenda rudi, pita kushoto, nenda kulia, neno la Mungu halijawahi kubadilika, halijawahi jipinga. Yeye Mungu litazama neno lake ili apate kulitimiza. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja naye, iwe pamoja nanyi nyote mliosikiliza clip hii. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, kwamba tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja sana na kulipa malipo juu ya kila mtu atendaye ubaya, juu ya kila mtu atendaye maovu. Ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ni baba yetu, ambaye alijaribu wakati yuko uraiani kipindi hicho, wakati wa utawala wa Rais Magufuli, alijaribu kuimba wimbo kumlilia Ramadhani kwamba Ramadhani apewe haki yake. Jamani, amelia, amelalamika kwa kiwango kikubwa sana, asikilizwe, apewe haki yake. Ni kama ule wimbo, ni kama ulifanya kitu, hata Ramadhani akauona akasema ni kama kweli kuna mabadiliko yametokea, kuna vitu, kuna hatua kama kidogo zimechukuliwa. Lakini pamoja na hayo, huo ndo kuwa mcha Mungu. Hivyo Mbarikiwa alivyofanya ni sawa na yule Msamaria alivyofanya. Kwa hiyo huo ndo ucha Mungu. Sisi hatugombani na serikali, hatupingani na mamlaka. Sisi tunapingana tu na kuoneana, na tunakuwa tunaongea ili kufarijiana pia, kwa sababu maandiko pia yamesema farijianeni katika neno la Mungu, pia farijianeni kwa nyimbo za tenzi ya na nyimbo za rohoni. Kwa hiyo tukiimba nyimbo ni kwamba tunafarijiana, tukiongea ni kwamba tunafarijiana, kwa sababu Biblia inasema furahini, tena inasema furahini. Kwa hiyo tunaongea kufarijiana ili tuendelee kufurahishana, ili tuendelee kufurahi katika Kristo Yesu, pamoja na kwamba vitu vingi vimepanda gharama, maumivu yanakuwa mengi ndani ya moyo kwamba tutaishije, lakini tunakuwa tunaendelea kuongea tena na tena ili kufarijiana kwamba tuendelee, na kwamba dhiki yetu ya muda wa kitambo hata ijapopita, bado Kristo Yesu atatuokoa hata pasipo mwili. Basi mtu wa Mungu, kwa kusema hayo, nikutakie tu baraka nyingi za Kristo Yesu. Kama wewe ni mtu unaenda katika njia za haki, na kama sio mtu unaenda katika njia za haki, basi Mungu hatakuja kukulipa sawa na maneno yako, sawa na matendo yako. Kwa hiyo badilika, acha kuonea watu wengine, acha kuumiza watu, acha kuwatengenezea watu mazingira magumu ya kuishi, acha kuwasingizia watu kesi. Kwa hiyo nikutakie uwe na wakati mwema. Amen.